Wapenzi watazamaji wa Channel Media, tumerudi mwingine. Ni mimi yule yule mtangazaji wenu DEBBY. Leo tumeletea msanii mnayemfahamu. Sasa nataka tumhoji maswali kidogo tu. Je, kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Wakongo.
Tumesikia tetesi kwamba umeachana na mke wako. Je, unaweza kutuelezea kwa undani ni nini haswa au ni nini tatizo?
Kiukweli bwana, nimeachana kweli na mke wangu, na tatizo kuu kabisa ni alinifumania of course. Kwa hiyo nikampa option achague kuniacha au kuendelea, akaamua kuniacha.
Kwa hiyo nataka kusema ni hilo au kuna lengine haswa kilichokufanya mpaka uachane na mke wako?
Ya, kiukweli ni hilo tu, kwa sababu kama unavyojua mimi sivuti sigara, sinywi pombe, yani sifanyi, situmii kilevi chochote. Starehe yangu mimi ni wanawake kiukweli. Kwa hiyo baada ya kunifumania pale, yani nilishindwa kugombana naye kwa sababu ni kweli nimefanya kitu ambacho napenda na alinifumania live kabisa. Kwa hiyo option aliyochagua kuniacha, nikakubali matokeo.
Sasa wakati unafumaniwa sasa, si unajua yule ni mke wako wa ndoa kabisa na yule mwanamke tu akupite. Je, kwa ajili gani ukaamua kuchukua maamuzi ya kuongea vile wakati unajua yule ni mke wako kabisa halali?
Alionifumania naye ni mzuri kuliko mke wangu. Mke wangu mimi ni nampenda sana mke wangu wa ndoa, lakini kiukweli ana sura kama nyang'ong'o. Ni mbaya. Ni mbaya sana. Yaani niko naye tu kama kulea watoto lakini ni mbaya. Yaani unajua maana mbaya, mtu akikwambia kitu kibaya, mbaya, ana mvuto. Nini hivyo tu, yani kajaliwa kizazi tu, anazaa watoto kama panya.
Kwa hiyo ulimchukua tu kama yani akae nyumbani kwa ajili ya kuangalia watoto tu, ila wewe mambo yako ni yale yale, si ndio hivyo?
Yaani mimi kiukweli kabisa starehe ya wanawake, hata huyu ambaye alionifumania mke wangu akaamua kuniacha, sasa hivi niko naye. Lakini kama na yeye atakuwa na vitu vya akinifumania, nitampa option achague. Lakini hiyo ni starehe ambayo siwezi kuiacha kwa kweli.
Du. Kama mlivyosikia wapenzi watazamaji, matatizo ya wasanii wetu hawa. Wanapenda vitu, wanatamani vitu vidogo vidogo mpaka wanafanya waharibiwe maisha yao. Aya, sawa. Kutana nasi next episode ni hapa hapa, door to door ama mlango kwa mlango. Bye.